Joram akakaa pembeni ya lile kaburi la Pili Nyenzi. Akawa anafungua kadi moja baada ya nyingine, anasoma jumbe mbalimbali zilizoandikwa kwenye zile kadi. Joram akasoma kadi zaidi ya 50. Hizo ndizo zilikuwa katika hali nzuri na ya kusomeka, lakini kulikuwa kuna lundo la kadi na vikaratasi vidogo vilivyochakaa kwa kupigwa na jua na mvua. Kadi zote 50 alizozisoma Joram zilikuwa zimeandikwa na Uwezo, akimuandikia mkewe Pili Nyenzi. Moyoni Joram akajiambia inawezekana Uwezo akawa ndiye mume halali wa marehemu Pili Nyenzi, kwa upendo anaouonyesha kufika pale makaburini kila siku si jambo dogo. Lakini akajiambia acha asubiri, picha kamili ataipata saa 5 asubuhi ya kesho. Joram akainuka na kuendelea na majukumu yake ya kila siku. Kesho ikafika. Joram akawa anaisubiri saa 5 ifike ili akimuona Uwezo ampigie simu Tengo amuite ili watoe utata uliopo. Basi saa 5 asubuhi ikafika. Kama kawaida, Uwezo mkononi ameshika maua na kadi, anapiga hatua kuelekea lilipo kaburi la Pili Nyenzi. Alipofika akatoa leso mfukoni, akaanza kufuta msalaba wa kaburi. Anaufuta vumbi lililopo kwenye jina la marehemu lililoandikwa msalabani. Joram akawa anamwangalia Uwezo anachokifanya, akiwa amekaa chini ya mti mkubwa ulio nje ya kile kijumba chao wanachoishi. Joram akatoa simu akampigia Tengo, akamwambia, naomba ufanye unavyoweza ufike haraka hapa makaburini, yule mtu yupo hapa, jitahidi sana uwahi kabla hajaondoka. Tengo akajibu, sawa, siko mbali, ndani ya muda mfupi nitafika hapo. Joram akajibu sawa, akakata simu kisha akainuka akapiga hatua na kumsogelea Uwezo pale kaburini. Alipofika akamkuta Uwezo anaendelea kuufuta msalaba wa kaburi huku analia. Joram akamsalimia kwa kumwambia za saa hizi. Uwezo akainua mkono kumwashiria Joram asubiri asimuongeleshe. Joram akasimama pembeni ya kaburi na kumsubiri Uwezo amalize. Uwezo alipomaliza kufuta msalaba akasimama kama anavyosimama siku zote, akawa analiangalia kaburi huku analia. Akasimama kwa dakika kadhaa huku akiwa analia. Joram kwa mbali akamuona Tengo anapiga hatua kubwa kubwa kuelekea kwenye kaburi. Tengo akatembea mpaka akawafikia, akasimama pembeni ya Joram. Tengo akawa anamshangaa Uwezo alivyosimama mbele ya kaburi la mkewe. Joram kwa ishara akamwambia Tengo asubiri asifanye chochote. Baada ya muda, Uwezo akafanya ishara ya msalaba, akaweka maua na kadi juu ya kaburi, kisha akafuta machozi. Tengo akawa amepigwa na butwaa, anashangaa, haamini kumuona mtu anayefanya hayo kwenye kaburi la marehemu mkewe. Uwezo alipomaliza kufuta machozi akageuka ili kumwangalia Joram. Habari? Uwezo akawasalimia. Joram akajibu nzuri. Tengo akabaki kimya huku anamshangaa. Uwezo akamwambia Joram, nilikusubirisha sababu huwa sipendi kuzungumza chochote ninapokuwa nimemtembelea mwanamke wa maisha yangu, mke wangu kipenzi, Pili Nyenzo. Tengo kwa hasira akataka kumsogelea Uwezo. Joram akamzuia kwa mkono.
Joram akamwambia Uwezo, jana nilikuuliza kuhusu marehemu Pili Nyenzi, ni nani wako? Ukanijibu ni mkeo. Nikakuuliza unamfahamu Tengo, ukasema humfahamu. Bwana Uwezo, huyu unayemuona anaitwa Tengo, na kwa kauli yake anasema yeye ndiye mume wa marehemu Pili Nyenzi, na alishangazwa sana na maua na jumbe alizozikuta kwenye kadi zako. Uwezo akacheka, kisha akamwambia Joram, mume wa nani? Tengo akamwambia Uwezo, tuheshimiane, hili ni kaburi la mke wangu, si sehemu ya kuchezea, nitakufanya kitu kibaya. Uwezo akasema, ah, mbona maajabu haya? Mimi nina mwaka mmoja, kila siku iendayo kwa Mungu lazima nije kumtembelea mke wangu kabla sijaenda kwenye majukumu yangu ya siku. Wewe unamjua Pili? Unamjua Pili wewe? Acha mchezo, huyu ni mke wangu. Usitake kuniongezea huzuni nyingine juu ya huzuni za kumpoteza nilizonazo. Nitakuharibu. Tengo kwa hasira akamrukia Uwezo, wakaanza kushikana na kuvutana, wakipigana, kila mmoja akimwambia mwingine akome kulizoea kaburi la mkewe. Joram akawaamua, kisha akawaambia, sikieni, haiwezekani mwanamke akawa na waume wawili. Nani kati yenu alihudhuria siku ya mazishi? Kila mmoja akasema mimi. Joram akauliza, mazishi yalikuwa lini? Wote kwa pamoja wakajibu tarehe 12 mwezi wa 9 mwaka juzi. Joram akasema, mnanichanganya. Sikilizeni, hapa hatoingia mtu kuja kwenye hili kaburi bila cheti cha ndoa. Mwenye cheti cha ndoa ndiye tutamruhusu. Tengo akasema, ninacho kwenye gari. Uwezo akasema, hata mimi ninacho kwenye gari pia. Wote wakapiga hatua kutoka nje, kila mmoja akaenda kwenye gari na kurudi akiwa ameshika cheti cha ndoa. Kila mmoja akamkabidhi Joram cheti chake. Joram akasoma kila cheti kwa umakini mkubwa na akaona vyeti vyote vina jina la Pili Nyenzi na jina la kila mmoja. Yaani cheti cha Tengo kina jina la Tengo kama muoaji na jina la Pili Nyenzi kama muolewaji, na cheti cha Uwezo kina jina la Uwezo kama muoaji na jina la Pili Nyenzi kama muolewaji. Cha ajabu na kilichomshangaza zaidi Joram ni katika vyeti vyote viwili tarehe ya siku ya ndoa ni moja. Joram akashusha pumzi kama aliyechoka, kisha akawaambia, nitabaki na hivi vyeti, naomba nivifuatilie kwa muda wa siku kadhaa, halafu nitawasiliana na nyinyi. Uwezo akasema, mimi siwezi kusubiri hizo siku, naenda kwenye vyombo vya sheria, watalimaliza hili. Huu ni uzalilishaji kwa marehemu mke wangu, haiwezekani. Tengo naye akasema, mimi pia naenda kwenye vyombo vya sheria, huu ni ujinga, haiwezekani. Wote wakaondoka, wakamwacha Joram akiwa amesimama ameshika vyeti vyao vya ndoa. Joram akasema, tangu nimeanza kazi katika makaburi haya sijawahi kukutana na tukio hili. Ninaapa nitalifuatilia mpaka nijue ni nani mume halali wa marehemu Pili Nyenzi.
MwambaFix.